Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sampuli tano za dawa za kutofanya maasiya, ama mambo matano ambayo yatakufanya usimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, unapotaka kumuasi Allahu jalla jalalu, basi muasi katika ufalme wa mtu mwingine ambao si wake. Na ni sehemu gani katika dunia hii utapata utawala wa mtu mwingine usiokuwa ni utawala wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Dawa ya pili ama kinga ya pili, utakapokuwa wataka kumwasi Mwenyezi Mungu, tafuta riziki ya mtu mwingine, ule ndio upate nguvu za kutendea yale maasi. Na sijui utatoa riziki kutoka kwa mtu gani ikiwa si kutoka kwa Allahu jalla jalalu. Jambo la tatu, unapotaka kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muasi sehemu ambayo kwamba una hakika hapa mimi hanioni, na sijui utaenda sehemu gani katika dunia hii utekeleze maasi na hali yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuoni. Kinga ya nne ama dawa ya nne, utakapokuwa wafanya maasi na malakul maut Israil akakutokezea, mwambie bwana, subiri kidogo nitubie kwa Mwenyezi Mungu ndio uichukue roho yangu. Na sijui kama Israeli atakukubalia hilo, hali ya kuwa amekuja kutekeleza amri ya Allahu jalla jalalu. Dawa ya mwisho ya tano, utakapofika mbele za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakapokuuliza, mja wangu, mbona uliniasi siku fulani sehemu fulani, mdanganye, mwambie ya Rabbi, mimi sikuasi. Kama utaweza kumdanganya Mungu mpaka adanganyike. Hizi ni dawa tano ambazo ziliwafanya wengi walipozijua dawa kama hizi na kinga kama hizi, wakaanza kuufungua mlango wa tauba, wakasema tubtu ila Allah, nimetubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia leo sitaki tena kumuasi. Kumbe mimi namuasi Mungu niko katika ufalme wake. Kumbe mimi namuasi Mungu na la riziki yake, hizi nguvu za kuasia napata kutoka kwa riziki yake. Kumbe mimi namuasi Mungu hakuna sehemu ambayo hatoniona, kila sehemu yoniona. Kumbe mimi namuasi Mungu na hali ya kuwa malakul maut akinitokezea siwezi kumghairisha. Kumbe mimi namuasi Mungu na kesho siku ya kiyama sitoweza kumdanganya. Kinga hizi tano zikawafanya wafungue mlango wa tauba. Na sisi hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie mlango wa tauba, tuweze kurudi kwake yeye taubatan nasuhan, tauba ambayo itatakasa na itaosha jisman wa qalban wa ruha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabalie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.